Serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan imefanya kazi kubwa katika hospitali hii. Tumekuta huduma za mama na mtoto zinakwenda vizuri. Changamoto zilizopo tumezisikia kutoka kwa DMO, na mimi kama mbunge wa wanawake nimezibeba kwenda kuishauri serikali kuhusiana na namna nzuri ya kuboresha. Lakini pia tumeona wilaya hii ya Kilindi kwenye upande wa lishe, ambao hakika ni jambo muhimu sana kwa taifa letu kupata rasilimali watu iliyokuwa bora. Wilaya ya Kilindi imefanya vizuri sana, ndio imekuwa ya kwanza. Mimi nichukue fursa hii kuwapongeza. Tuendelee na mshikamano huo wa kufanya kazi chama na serikali kwa kushirikiana kwa karibu ili kuweza kuleta matokeo chanya zaidi na maendeleo endelevu katika jamii yetu hii ya Kilindi. Huduma ya mama na mtoto ni muhimu, tuendelee kuiangalia kwa aina ya aina yake. Lakini vile vile naipongeza pia serikali kwa huduma ya mama ambayo sasa tayari imeshafika pia wilaya ya Kilindi na wameshaanza kutoa huduma hiyo kwa mujibu wa maelezo wa mganga mkuu. Sisi kule kazi yetu ni kupiga kelele huduma ifike, na leo nimefarijika sana kusikia huduma ya mama imefika Kilindi. Changamoto tulionao Kilindi ni minara. Tutaendelea kuipigia kelele swala la minara ili huduma ya mama iweze kuwa bora zaidi na kuleta matunda yanayotarajiwa. Wanawake wa Kilindi naombea kwa Mungu waendelee kuwa wamama bora kwa uzao bora tuliouona ndani ya wodi yetu ya mama na mtoto.
Kazi kubwa anayefanya Mheshimiwa mbunge wetu wa viti maalum, lakini tulikuwa hatuna kabisa kitu kinaitwa neonatal intensive care unit, ambayo ilikuwa ni chumba maalum kwa ajili ya kuwasaidia watoto wenye changamoto, especially wale ambao wanahitaji huduma za dharura. Hiyo ilikuwa ni changamoto kwenye nani ya halmashauri yetu, especially kwenye hospitali yetu ya wilaya. Lakini baada ya mbunge wetu kulifanyia kazi hilo, tulipokea vifaa mwaka jana mwezi wa 10. Vifaa tulipokea vya kutosha Mheshimiwa mbunge, na sisi bila kupoteza wakati tulivifunga, na kuna vingine ambavyo vimebaki ambavyo tunatarajia kutafuta chumba kingine tena tufunge, maana yake tuwe na neonatal unit kwa ajili ya watoto wenye uhitaji wa huduma ya dharura. Tutakuwa tuna vyumba zaidi ya viwili, lakini kwa sasa tumeshafunga kimoja na kimekuwa ni msaada mkubwa sana kwa wananchi wa wilaya ya Kilindi. Na tunapeleka watoto Tanga wapi, lakini kwa saizi tunawahudumia hapa hapa baada ya kutatua hiyo changamoto. Actually bado tuna changamoto ndogo ndogo pale. Nilikuwa na mganga mfawidhi wa hospitali, tumezungumza naye mengi, kwa sababu kile chumba actually tulikuwa tunakiandaa kwa ajili ya kuweka hao watoto, lakini kuna baadhi ya vitu vinatakiwa vifanyiwe modification including mlango ule unatakiwa wa kioo wa aluminium, ambapo kwa sasa tumeimprovise tu hivyo hivyo, lakini tukasema ukifika tutakueleza, kwa sababu budget kidogo zinaleta changamoto. Tuna vitu vingi vya kufanya kwa ajili ya hospitali, lakini vile vile budget kubwa tunaelekeza kwenye dawa na vifaa tiba vingine. Kwa hiyo unakuta kwenye marekebisho madogo madogo tunakuwa tunakwama.
Wataalamu wetu wa idara hii wanafanya kazi nzuri sana. Imefika mahala watu huwa wanatolewa hata Muhimbili wanaletwa kwenye hospitali hii. Kabisa kabisa. Yaani mtu anamsubiri dokta pale Muhimbili, anaambiwa ataonana naye labda baada ya mwezi. Lakini wanaletwa hapa wanahudumiwa vizuri. Kwa kweli huwa tunatembelea kwenye maodi humu.
Fikiria kama ungejua utaalamu wa mtoto wa miaka 4 kabla ya kufika miaka 20 au 30 ijayo. Sasa inawezekana kwa kutumia utafiti wa kisayansi bila kubahatisha kwa macho. Hili litakusaidia kuwekeza fedha zako, muda na jitihada kwa taaluma sahihi kwa mwanao maishani. Je, utakuwa umeokoa kiasi gani cha fedha na utakuwa umefaidi kiasi gani kwa kupata ufahamu huu? Hizi sio ndoto tena, kama tunavyotumia teknolojia kutambua jinsia ya mtoto kabla ya kuzaliwa au kutabiri hali ya kiafya na uwezo wa mwanamichezo.
Mashine hii inasaidia kutambua vipaji katika ngazi ya kujifunza na ujasiriamali. Tathmini hii hufanywa na Shirikisho la Kliniki za Vipaji Duniani. Kliniki ya aina hii sasa imewekezwa na inafanya kazi mjini Dar es Salaam katika shule ya sekondari ya Alpha Mikocheni, na itazinduliwa rasmi Jumamosi tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2023 kuanzia saa 3 asubuhi hadi saa 8 mchana. Mgeni rasmi atakuwa Profesa Patrick Lumumba, mjumbe wa vipaji barani Afrika, huku ujumbe mkuu ukitolewa na Profesa Humphrey Obora, katibu mkuu katika Shirikisho la Vipaji Duniani. Uwekezaji wa teknolojia hii ya kutambua vipaji unaendelea sasa katika mataifa ya Kenya, Malawi, Liberia, Sudan Kusini, Ethiopia, Rwanda pamoja na Uganda. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa kupiga simu au kuandika ujumbe mfupi kupitia namba 0784848686 au 0715747712 na 0734036010 na 0716902995.